Habari ya leo mpenzi mtazamaji, na kwa mara nyingine baada ya muda mrefu kidogo na kukaribisha katika kipindi hiki cha Jenerali Ulimwengu Exclusive on the Chanzo. Bila shaka unakumbuka kwamba muda wa miezi kadhaa sijaonekana katika kipindi hiki, lakini leo nimerudi na nimerudi kidogo kwa nguvu mpya, nishati mpya kabisa. Leo ninayo furaha ya kutangazia kwamba nimefanikiwa kumpata Mheshimiwa Humphrey Polepole ambaye hadi majuzi tu alikuwa ni balozi wa Tanzania katika nchi ya Cuba kule mjini Havana, na tarehe 13 Julai, ndio kusema siku chache tu zilizopita, ndugu Polepole ametangaza kujiuzulu wadhifa wake wa ubalozi na kujivua shughuli zote za kiuongozi ndani ya Jamhuri ya Muungano, na ni sasa hivi ni mwananchi kama mwananchi mwingine, lakini bado ana maono yake kuhusu masuala kadhaa yanayohusu hususan chama chake, Chama cha Mapinduzi. Sasa nimempata ndugu Polepole na ningependa nimuulize maswali mawili matatu, na yeye bila shaka atatoa ufafanuzi kuhusu hayo maswali. Kwanza nianze kwa kumkaribisha katika kipindi hiki comrade compañero wanavyosema Cuba, compañero embajador Polepole, karibu sana katika kipindi hiki cha Jenerali Ulimwengu Exclusive on the Chanzo.
Asante,
Karibu sana.
asante sana, nashukuru sana. Ni kweli kabisa, Kihispaniola ni compañero embajador.
Sawa sawa
Muchísimas gracias.
sawa, karibu katika kipindi hiki na nafurahi kwamba tumekuwa pamoja. Mara ya mwisho tulizungumza tulikuwa Arusha katika kipindi hiki cha Exclusive on the Chanzo, na leo nina furaha kukuona tena, tunaweza tukazungumza.
Kweli ndio.
Kwanza, habari yako wewe, mzima wa afya na hali yako ikoje? Uko mzima kabisa, umetulia, huna wasiwasi?
Mimi namshukuru Mungu, niko vizuri kabisa, sina wasiwasi. Naendelea vyema kabisa.
Sasa ndugu,
Ilikuwa siku ya tarehe 13
ndio
wakati na wasilisha barua yangu ambayo niliiweka hadharani kwenda kwa Mheshimiwa Rais. Nilikuwa nimesharejea nyumbani, kwa hiyo niko Tanzania na nakushukuru sana kwa kunipatia nafasi ya kusema na wewe siku ya leo.
sawa. Uko Tanzania sehemu gani? Na hapa nakuona kwenye mtandao tu. Sasa uko Tanzania sehemu gani? Kwa sababu ningependa kutembelea tunywe chai, au kama una mojita kidogo umekuja nayo.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi ninavyozungumza niko Morogoro, lakini Mungu akipenda siku mbili chache zinazokuja nitakuwa Dar es Salaam, ambapo ndio nitakuwa kwa muda mrefu nikiishi hapo sasa.
Okay, sawa. Sasa nadhani tunaweza tukaanza moja kwa moja. Wewe unasema katika mambo yaliyokufanya ukajiuzulu wadhifa wako na kujitoa katika uongozi wa nchi hii ni kutoridhishwa kwako na mienendo ulioiangalia, ulioibaini ndani ya chama chako, hususan katika mchakato wa kumpata mgombea wa urais mwaka huu. Tulivyoona sisi wengine ambao hatuna undani wa namna hiyo na Chama cha Mapinduzi ni kwamba kulikuwepo na mkutano mkubwa sana pale Dodoma, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alichaguliwa, tuliambiwa amechaguliwa kuwa mgombea wa urais mwaka huu akipeperusha bendera ya CCM. Sasa kuhusu mchakato uliofanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi, wewe unasema una walakini. Hebu tueleze walakini wake ni nini?
Nakushukuru sana Jenerali. Kwanza ningependa kuweka nyongeza.
Ndio.
Barua yangu ilieleza kwa sehemu mambo mawili hivi ambayo ndiyo nimehangaika nayo kwa miaka mitatu minne, na ndiyo ilinipelekea kufanya uamuzi wa kusema kama haya hayawezi kurekebika ndani ya miaka mitatu minne, sidhani kutakuwa na muujiza mwingine wa kutoa matokeo kwenye kazi niliyokuwa naifanya ya ubalozi na ukuu wa kituo kwenye nchi ambazo nimepewa heshima na dhamana kuwa mwakilishi wa nchi yetu, Mheshimiwa Rais na watu wetu. Kwa hiyo la kwanza ni masuala purely ya serikali, namna tunafanya kazi, namna tunaenenda, na hapa nitakuomba nitoe tu conclusion kwamba sikuridhishwa na namna ambavyo tunakwenda. Inawezekana mimi nilipenda tukimbie haraka zaidi, lakini inawezekana huo haukuwa mwendo kasi ambao ninaweza kwenda nao, lakini kwa sababu mimi nimeapa kwenye kazi hizi nimepewa sheria ya utumishi wa umma, sheria ya usalama wa taifa na kanuni za utumishi wa nje zinanifunga nizungumze masuala ambayo niliyajua kwa dhamana niliyopewa na Mheshimiwa Rais, labda ingekuwa kwa kibali chake mwenyewe. Kwa itoshe kusema ya kwamba nimekuwa na reservation kubwa, nimekuwa na naweza kusema kuto kukubaliana. Leo nitasema kuto kukubaliana na kiwango cha mwendo kasi wa kuzalisha matokeo. Sasa nikajiambia kama miaka mitatu hii najumlisha mmoja wa ziada kwenye nchi nyingine iliyohudumu mwanzoni haujaweza kuongezeka kwa mtindo huo, sioni muujiza mwingine kurekebisha.
Malawi.
Na hii ilikuwa inanifanya niishi maisha magumu sana, kwa sababu mimi naamini katika matokeo. Mheshimiwa Rais amenituma nizalishe matokeo. Kwa kama matokeo hayapo na hakuna sababu za msingi, napata huo ugumu kuwa na amani ya moyo na nafsi kwenye kazi hiyo. Kwa hiyo ndio naweza kusema na nasema sasa ile lugha ya jumla.
Sasa samahani Mheshimiwa Polepole. Sasa kujiuzulu kwako kunatokana na kuridhishwa na mwenendo ndani ya chama chako au ni kutokana na frustration kwamba unafanya kazi alafu ni matokeo?
Ndio. Ni mambo mawili.
Ni mambo mawili. Kwanza, kutoridhishwa na mwenendo ndani ya chama chako, wakati huo huo huoni matokeo ya kile unachokifanya, ni kama unatwanga maji ndani ya kinu.
Ni mambo mawili. Ndio. Kwa hiyo sasa ni mambo mawili, ni utendaji kazi wangu serikalini na napokuwa nje tunatazama nini kinaendelea nyumbani, ni yale ambayo nimekuwa nikiona yakiendelea nyumbani ikiwemo ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Sasa hiyo maana yake ni nini katika mantiki? Kwamba kama ungeona shughuli unazozifanya zinazaa matokeo, hata kama yale matatizo unayoyazungumzia ndani ya chama chako yangekuwepo, yasingekufanya ujiuzuru.
Sasa kwangu mimi vinakwenda naweza kukubaliana na wewe
Ndio.
kuifanya story kwa fupi, kama ningekuwa nazalisha matokeo kwenye kazi yangu kwa zaidi ya 80% Ningeweza kusema yako matokeo makubwa tunayatoa hapa na yanawanufaisha Watanzania. Kwa kama kuna mahala pengine ambapo hapana uhusiano moja kwa moja na hiyo kazi, ningesema wacha niendelee kuzalisha matokeo kwa watu. Lakini vikiwa viwili, matokeo sizalishi na naziona changamoto nyumbani na zingine zile za ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hapo sasa nikasema ni heri niseme jamani, ni kweli mshahara napenda na posho, lakini nakosa amani ya moyo na nafsi kuendelea kuwa sehemu ya mwendokasi huu ambao mimi binafsi nadhani ungeweza kuwa bora zaidi.
Nadhani hapo umeeleweka. Hasa kati ya haya mawili, moja, kutoridhishwa na matokeo unayoyapata ndani ya utumishi wako, na hili la pili la kuona mienendo ndani ya chama chako ambayo haikuridhishi, ni nini kina uzani mkubwa zaidi? Au yote ni nusu binusu, 50 kwa 50?
Sasa bahati nzuri sana mimi naweza kusema vyote viwili vinahusiana. Nilipokuwa mwaka 2021, Mheshimiwa Rais aliponiteua, hakukuwa na uzito mkubwa upande wa vitu vya nyumbani, na specifically ndani ya Chama cha Mapinduzi hakukuwa na uchaguzi, hakukuwa na kitu chochote, kwa watu wanaendelea na uongozi. Lakini yalikuwepo mambo kwenye utendaji serikalini ambayo yalikuwa yanalegalega, na mara kadhaa nimefanya jitihada sio tu ndani ya serikali, lakini pia kufikia viongozi wengine wakiwemo ndani ya chama na kusema naomba mtusaidie hapa, naomba mtusaidie pale. Nisitoe mifano specific kwa sababu zile nilizokuwa nimezitoa za kisheria kwa maana hiyo. Kwa tukaenda mwaka wa pili 2022, tukaenda mwaka wa tatu mwaka wa kwanza kwa maana ya utumishi wa nje 2022. Unasema labda ndio utaratibu ulivyo. Tukaenda mwaka 2023, then tukaenda mwaka 2024. Sasa mwaka 2025 ndio najiambia mimi pia, hii miaka yote kama imekuwa si rahisi kuzalisha matokeo yale tulipaswa kuzalisha, na unakuwa unakumbusha mara zote unapotazama nyumbani, mwaka 2025 ni tofauti na hii miaka mitatu iliyopita, ni kwa sababu mwaka wa uchaguzi kwa watu wa Chama cha Mapinduzi wanafanya michakato ya ndani, na kwa maana hiyo kilicho nisukuma zaidi ni pale nilipoona hata mchakato wa ndani ya chama pia umefanyika tofauti. Ukisoma kanuni za Chama cha Mapinduzi za uchaguzi ziko very clear ni wakati gani tunaweza tukafanya mchakato huo, lakini mchakato umefanyika Januari. Januari haikuwa tatizo. Swali lingekuwa kwa nini tunafanya Januari? Kwa sababu Januari tulikuwa tuna kazi ya kujaza nafasi ya makamu wa mwenyekiti ambayo aliokuwepo alikuwa amejiuzuru, na kusikiliza utekelezaji wa ilani. Lakini katikati ya mkutano ikatolewa hoja, kwa nini tusimalize? Kwa sababu huu ndio mkutano wenye mamlaka yote kwenye Chama cha Mapinduzi. Sasa wote tunafuatilia, mimi tunafuatilia na watumishi na wenzangu tunafuatilia. Nikasema lakini hiki kinafanyika hapa kwenye mkutano mkuu sio sawa. Tunaweza tukakitengenezea utaratibu wa kufanya kiwe sawa, lakini sio sawa na kinakosa uhalali. Nikasema sasa, unajua huu mjumuiko wa mambo yote, na sasa hawa ndio nilidhani wanaweza kutusaidia kwa maana ya kufuata utaratibu, na utaratibu hapa unasiginwa.
Hebu balozi, Hebu tueleze, tusaidie.
Ndio.
Ni nini hasa mahususi umekiona kwamba hiki hakikuwa sawa sawa katika ule mchakato uliofanyika Januari?
Yako mambo matatu yanayohusu Chama cha Mapinduzi na ningependa yafahamike vizuri sana. Jambo la kwanza inahusu desturi moja ambayo inazungumzwa mara nyingi kwamba mgombea mmoja anapewa fomu kwenda kugombea, mgombea mmoja. Hiyo hoja yangu ya kwanza. Nasema hii hoja kwa ngazi ya uraisi, kama mtu kawahi kusema sio sahihi, ambayo nimeona imetokezea kwenye mkutano mkuu. Hoja ya pili ni desturi ambayo haijafuatishwa na ilitaka tu viongozi wazee washauri kwamba kwenye Chama cha Mapinduzi tunapokuwa tunamaliza awamu huwa tunafanya kitu Kiingereza wanaita internal regime change. Huwa tunafanya mageuzi makubwa ya kiuongozi ndani ya chama ili kukipatia chama upya tunapokwenda kwenye uchaguzi mkuu unaotupatia awamu mpya. Sasa najua jambo hili gumu kidogo kwa sababu mgombea wetu ni Mheshimiwa Rais, lakini tutarudi kwenye hoja ya msingi. Mheshimiwa Rais amekuwa makamu wetu wa rais kwenye awamu hii iliyoanza mwaka 2015. Awamu ilikuwa inakwenda inaisha 2025, ambapo kwa lugha nyingine mwaka 2025 ni mwaka wa kufanya service. Kama kingekuwa chombo cha usafiri, ni mwaka wa kumwaga oili, kufanya service kubwa ya gari letu ili liweze kuendelea na safari. Hiyo ndio desturi kutoka 95, 2005, 2015, 2025. Ni kwa maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi, taasisi. Kwa desturi nasema wafuatao hawawezi kugombea licha ya kwamba mazingira ni tofauti: Spika, Waziri Mkuu, Makamu wa Rais. Hawa watu watatu kwa mapenzi ya Chama cha Mapinduzi, tunapobadili muhula hawapewi dhamana ya kugombea, kwa sababu mbele ya macho ya umma wakituuliza, huyu alikuwa waziri mkuu kipindi chake chote, na anayotaka kuyafanya kipindi hiki kipya alikuwa na nafasi ya kuyafanya, hakuyafanya. Ni upya upi tunapeleka kwa watu? Na vivyo hivyo kwa spika na kwa makamu wa rais. Hivyo chama kimejiwekea utaratibu wa ndani, tunapofika kwenye wakati huo tunafanya mabadiliko ya uongozi ili wanaokuja walete mwitiko mpya kubwa zaidi, mwangwi mkubwa na upya na ung'aavu wa chama mbele ya umma. Sasa hoja moja ina kama inachanganya hivi, na ndio hiyo ambayo imeleta ukakasi. Muhula huu haukuisha 2021, awamu hii haikuisha mwaka 2021 rais alipofariki. Rais Magufuli anafariki, tulikuwa tumeshaingia muhula wa pili wa awamu inayokamilika. Hapo katikati tukachanganya, tukasema unajua hii ni awamu nyingine ya sita, lakini ilani iliyokuwa inatekelezwa ni ilani iliyouzwa mwaka 2020 mpaka mwaka 2025, na muhula huongozwa na ilani. Kwa ilani iliyokuwa inafanyiwa kazi inakamilika 2025. Tukifika 2025 kwa ratiba tangu mwaka 95, chama chetu ni lazima kifanyiwe maboresho makubwa ndani kwa wale wanakwenda kwenye dhamana za uongozi wa dola kuanzia rais, ili tuwe na upya kwenda kwa umma. Tumekwenda Januari Mheshimiwa Rais amewahi kutoa kauli nafikiri mara moja, gazeti la Uhuru lilisema rais hatagombea. Nafikiri ikajibiwa namna fulani, haikuwa direct, lakini toka mwanzo kinachotuambia kwamba atagombea mtu au hatagombea ni taarifa za chama na ratiba za chama za kiuchaguzi. Kwa muda unapokaribia wa uchaguzi, chama kinatoa ratiba. Ratiba ikitolewa, na ratiba inatakiwa itolewe angalau miezi 6 kabla ya tarehe ya uchaguzi, then mtajua rais anagombea katika mazingira ya kawaida. This time around imefanyika ndani ya mkutano mkuu.
Hapana, kidogo nani balozi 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 balozi
Ya kuchukua fomu haijasemwa, fomu hazijatolewa, na kwenye chama chetu
balozi, hiyo sentensi uliyosema hapo nyuma kidogo sikuipata vizuri. Ulisema kwamba gazeti la Uhuru lilisema kwamba rais atagombea au hatogombea.
gazeti la Uhuru lilipata kusema rais hatogombea.
Hatogombea.
Aha.
Okay.
Na nafikiri walikuja kujibiwa namna fulani kuonesha ya kwamba hawajatumwa kutoa hiyo taarifa ya namna hiyo, ama muhusika hajawapa hayo maelezo.
Aha.
Sasa ndo nasema hivi, unajuaje mtu anagombea? Ni lazima aseme.
Ndio.
Na ni wakati gani unajua atagombea? Ni wakati ratiba imetangazwa.
Sawa.
Na ratiba inatangazwa wakati gani? Wakati wa mwaka wa uchaguzi. Sasa kabla mchakato wa uchaguzi haujaanza, ndio tuna mkutano wa kujaza nafasi ya makamu wa mwenyekiti.
Sawa.
Katika mkutano ule hoja inatolewa kwamba sasa jamani, tumalize haya mambo yote hapa. Ratiba haijatolewa.
Alimradi tuko hapa
Ehe, ratiba haijatolewa.
na sisi sawa.
Kwa maana yake inanyima moja, haki ya mjadala moja, mbili, inanyima haki ya watu wengine ambao wanatakiwa kugombea na kuchukua fomu. Na kwenye Chama cha Mapinduzi hizi taratibu, kwa mfano tunatangaza tarehe hii mpaka hii ni kuchukua fomu, watu wanakuja kuomba. Kwenye Chama cha Mapinduzi, chama chetu, uongozi ni dhamana, ni lazima uombe ndio unakuja kuchukua fomu, urejeshe. Kabla ya kurejesha upate wadhamini, unless, isipokuwa kwamba kama kamati kuu imesema msiende kutafuta wadhamini, then hamtakwenda kutafuta wadhamini. Lakini toka 95 wadhamini wanatafutwa, na wadhamini huwa inaonyesha ya kwamba huyu mtu anakubalika ndani ya chama chetu. Hilo halijafanyika. Kurejesha fomu baada ya kuzunguka hakujafanyika. Fomu zikirejeshwa, inaanza michakato ya kujadili majina tofauti tofauti, ambapo hata kama tungesema tutakwenda na mgombea wetu ni mama yetu Samia Suluhu Hassan, watu wengine wangechukua fomu kama wangekuwepo, wangeweza kwenda kuondolewa kwenye vikao, lakini ile haki ya kidemokrasia kwamba tumeachia ushiriki ingalikuwapo. Hivyo vitu vyote havikufanyika. Sasa wako wanaosema mkutano mkuu una haki ya kila kitu na kuzuia kitu chochote. Mimi sikatai. Ninachosema mkutano mkuu huwa una bariki matokeo ya jambo ambalo limechakatwa tayari kwa muda na vikao vilivyopita, na umadhubuti wa Chama cha Mapinduzi ni vikao. Sasa kwenye mkutano mkuu pale tungesema kuna watu wengine wawili hapa wanataka kugombea kwa mfano. Je, mkutano mkuu ungeweza kuwa na uwezo wa kuwachakata hao sasa watu wanakuwa watatu, ama sijui watawapa fomu, ama sijui watawajadili kwenye vikao, Ama sijui watawapigia kura pale pale. Unagundua mkutano mkuu hauna hiyo capacity, hauna huo uwezo, isipokuwa baada ya kuwa mchakato umekamilika mpaka kwenye mkutano mkuu. Mkutano mkuu unapiga tiki kwa maana hiyo. So pale waligeuza mkutano mkuu kama mkutano wa kiutendaji, kitu ambacho sio sawa. Hata hivyo, desturi ya Chama cha Mapinduzi ya kufanya mabadiliko ya uongozi kila wakati awamu inaisha, inaharamisha pia kilichofanyika mwezi Januari. Kwa sasa hili limefanyika, nikasema jamani, hii tunakosea, hii sio sawa. Chama chetu uimara wake ni nidhamu ya kufuata taratibu. Sasa kama chama chetu hakifuati taratibu, tunawezaje kusimamia serikali ifuate taratibu? Ambako huko mimi nimeamua kujiuzuru kwa sababu nimeona natumia lugha ya jumla jumla, mwendo kasi, taratibu. Hasa kama nyinyi hamfuati taratibu, mnaweza kuwa na uhalali wa kuambia wale wafuate taratibu? Mnaweza kuwa na nidhamu ya kuambia wale wawe na nidhamu? Na kwa nini tunarusha Januari wakati kwa uzoefu huu mchakato ulitakiwa huo umefanyika mwezi wa 6 wa 7? Kila unayeongea naye, mimi nimezungumza na wajumbe wa kamati kuu, nimezungumza na wajumbe wa halmashauri kuu, nimezungumza na wajumbe wa mkutano mkuu, nikiwauliza kwa unyenyekevu tu, hiki kitu nyinyi mnakionaje sawa? Wanasema unajua pale bwana, kuna watu walitaka kupindua meza. Watu gani hao walitaka kupindua meza? Hakuna anayeweza kujua ni nani alitaka kupindua meza. Sasa mimi nauliza, kama mnataka kushughulika na watu wanaopindua meza wahuni, mnatumiaje mbinu zisizofaa kushughulika na wanaotaka kupindua meza? Chama hiki imara, kama kuna watu
Naomba ndugu Polepole ueleze kidogo waliokujibu kwamba tulifanya hivi kwa sababu tuliona kuna watu wanataka kupindua meza. Katika muktadha wa haya unayozungumza, kupindua meza ingekuwa ni jambo la namna gani? Hello?
Umepotea katika ile swali ulikuwa unauliza.
Nilikuwa nasema hivi, umesema wewe kwamba ulipowauliza watu kwa nini mmefanya, nadhani una maana kwamba wameharakisha badala ya mwezi wa 6 huu mchakato umesogezwa karibu zaidi ukafanyika mwezi Januari, na ukauliza kwa nini imefanyika hivyo, na ukajibiwa kwamba tuliona kuna watu wanataka kupindua meza. Kwa maana ya hayo tunayozungumza uliyoyataja wewe, kupindua meza katika hali kama hiyo ingekuwa ni nini?
Sasa maelezo wanasema ya jumla jumla, kwa sababu hakuna mtu mmoja ana story moja kuhusu kilichotokea. Na kama nilivyosema, nilizungumza na watu kadhaa, wanasema kuna watu walitaka ama kwa lugha rahisi ni kusema kama vile tuna kiongozi anatakiwa kuendelea na kuna watu wengine wanataka kuvuruga utaratibu, kwa hiyo tuwawahi kabla hawajavuruga.
Okay.
Na mi hoja yangu inasema chama chetu hakivizii Chama cha Mapinduzi kina taratibu very clear ya kushughulika. Waje nyinyi mkaingia uoga wa kuwazuia watu kwa mbinu zisizofaa, kwa sababu hauondoi uhalifu kwa kufanya uhalifu.
Na hii ni hoja yangu, hauondoi uhalifu kwa kufanya uhalifu. Unafanya chama chetu kionekana hakina taratibu, hakina mamlaka ya kutosha kushughulika na watu wasiofuata utaratibu. Kama watu walikuwa wanakuja kufanya vurugu, mkutano ule haukuwa wa uchaguzi. Mchakato wa uchaguzi ungekuja 2025 mwezi wa 5, wa 6, wa 7 huko. Nini kilifanya tupinde utaratibu Januari? Basi ingefafanuliwa kwamba bwana, kuna tatizo hili na hili na hili, na kuna wahalifu hawa na hawa na hawa, na tumeamua kufanya hivi na hivi na hivi. Huu ufafanuzi hauko kokote, ni kwamba tu hoja ilitolewa tukamaliza ile kazi pale.
Sawa. Sasa naomba wewe umekuwa katika historia ya utumishi wako ndani ya chama, umekuwa vile vile ni katibu mwenezi. Hebu tuenezee kidogo hili. Ilitakiwa ifanyike nini? Unasema iliwahishwa, nadhani ninavyosikia hii ni kwamba iliwahishwa, ililetwa karibu zaidi wakati ambapo uzoefu wako ni kwamba hii shughuli huwa inafanyika mwezi wa 6 au wa 7. Sasa hebu wakumbushe watazamaji wetu ni nini ilitakiwa ifanyike kabla ya chama kuchagua. Maana nadhani huwa wala chama katika ngazi hiyo huwa hakiteui, huwa kinachagua mgombea. Kwa maana kwamba mgombea wa CCM anachaguliwa, hateuliwi na mkutano mkuu maalum unaohusu masuala ya uchaguzi katika mwaka wa uchaguzi. Hebu tueleze kidogo juu ya hiyo.
Hatua ya mwanzo kabisa, chama kinatoa ratiba. Chama kinatoa ratiba itakayoonyesha ni wakati gani fomu zitaanza kutolewa ili wale wana CCM wanaoomba kupewa dhamana ya uongozi katika vyombo vya dola wajitokeze. Na kimsingi huwa ni mwiko kuanza kujipitisha au kutangaza nia kabla ratiba rasmi haijatangazwa. Kwa cha kwanza ratiba. Ratiba nikizungumzia kwa mahususi kwenye ugombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi, cha kwanza ni kuchukua fomu, kuomba fomu ya kuteuliwa mwisho. Zoezi la mwisho ni kuteuliwa, ili unateuliwa kwenda kugombea na Chama cha Mapinduzi. Hatua ya mwanzo kuomba fomu ya uteuzi. Hatua ya pili kwenda kutafuta wadhamini. Unazunguka bara na Zanzibar. Hatua ya tatu kurejesha fomu. Hatua ya nne vikao vinakaa kujadili. Sekretarieti ya halmashauri kuu itakwenda usalama na maadili, itakwenda kamati kuu, itakwenda halmashauri kuu na hatimaye utakwenda mkutano mkuu. Kanuni inasema kwenye ukitoka kwenda kamati kuu watapokea majina mengi sana, yanakuwa yamewekewa alama na kila kitu. Halmashauri kuu inatoka na majina matano. Majina matano yanakwenda kwenye kamati kuu, inatoka na majina matano yanakwenda kwenye halmashauri. No, samahani.
Halmashauri kuu.
Dakika moja, dakika moja, nataka kuiweka hii sawa sawa ili si nimesema ukitoka kwenye kamati kuu, kamati kuu wanatoka na mapendekezo ya majina matano yanapelekwa kwenye halmashauri kuu ya taifa. Halmashauri kuu ya taifa inapokea majina matano. Halmashauri kuu ya taifa inapiga kura, inatoka na majina matatu. Majina matatu Yanapelekwa mkutano mkuu, inapigwa kura, ndo linapatikana jina moja. Sasa kanuni inasema kamati kuu inaweza ikaeleza tunaleta jina moja, lakini imeeleza, itaeleza tunaleta jina moja. Mi nauliza swali, pale Januari tulipewa sababu kwa nini tunaleta jina moja kama kanuni inavyosema, au kila kitu kilimalizika ukumbini? Kwa sababu wanatoka wakarudi, wakatoka wakarudi, tumemaliza shughuli, ikafika mkutano mkuu, tukapiga kura, tumepata mgombea. Nasema huo sio utaratibu, ilipaswa tufuate umadhubuti wa CCM ni vikao hivi na ratiba tulizojiwekea. Sasa hiyo ni kuhusu katika mazingira ya kawaida. Mwaka 2025 sio mazingira ya kawaida. Mwaka 2025 chama kinafanya, nikitumia kama lugha ya chombo gari, chama kinafanya service ya kumwaga oili, inawekwa oili mpya ili chombo hiki kiende kwa umadhubuti kwa safari inayokuja. Na tumeeleza tunapofika tunamaliza awamu kwenda awamu mpya, ni lazima tufanye mageuzi ya ndani ili umma utakapotuona nje waone ya kwamba hawa waliomaliza awamu iliyopita wanaokuja watafanya bora zaidi kwa maelezo yao. Mi nauliza swali, kama tumesema sawa, tunavunja utaratibu, tumeubariki, ni Mama Samia anaendelea. Nauliza, hii ni kwa maslahi ya kwamba Mama Samia aendelee au ni kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi? Kwa sababu tunatazama vitu viwili, ni sawasawa na gari. Unasema gari hii imefika Dodoma, imefika muda wa service, dereva akasema hatutafanya service, tunaendelea na safari mpaka Mwanza. Mimi nauliza swali, hii ni kwa kuto kufanya service Dodoma inalifaidia gari au dereva? Ni kweli dereva anaweza akaenda tukafika, lakini chombo chetu kitakuwa kina hali gani? Na chombo chetu kinahusu umma. Na ndio maana kwenye Chama cha Mapinduzi kuna msemo unasema chama kwanza, mtu baadaye. Sasa nimeona hivi vitu vyote sasa hivi vimefanya ndivyo sivyo tu, kwa sauti moja, mkutano mkuu umebariki. Na hapa ndio mimi ninapopata ugumu.
Sawa. Asante kwa maelezo hayo. Swali linakuja sasa. Hiyo imefanyika ndani ya kikao ambacho hakikuitishwa mahususi kwa ajili ya kumpata mgombea wa urais. Amechaguliwa mtu, tukaambiwa kwamba huyu ndio mgombea urais. Wewe unasema ni kosa, na kanuni na taratibu za chama zimechafuliwa, zimekiukwa, zimebatilishwa. Lakini sasa chama chako, Chama cha Mapinduzi, ndipo hapo kilipo kishafanya ubatili kwa mujibu wa mawazo yako. Na wewe si wa kwanza, yuko mwanachama mwingine alishajirekodi akaweka mtandaoni. Nadhani mtu anaitwa nani, Malisa, sijui mtu wa
Ndio Dr. Malisa.
Dr. Malisa wa Kilimanjaro. Lakini hakuweza kusimamisha huu mchakato. Hili ni treni linakwenda kasi, na tumeona kampeni. Huyo mgombea wa CCM aliyepitishwa na kikao hicho ambacho wewe unasema ni batili, anafanya kampeni sasa hivi na chama, nadhani matawi na wilaya na mikoa viko katika shamra shamra za kampeni za huyo mgombea wa CCM. Wewe na Dr. Malisa Ndio watu wawili peke yao nimewasikia mkisema kwamba huu mchakato ni batili. Mna uwezo gani wa kuzuia matokeo ya huo mkutano batili? Ni nguvu gani ambayo mnaweza mkatumia kuzuia huo uamuzi batili? Kwa sababu kama ni batili, kama michakato yenyewe ni batili, hata matokeo yake yanakuwa ni batili.
Ukiniuliza mimi mwana CCM, na kwenye CCM ili uwe mwanachama unaapa.
Unaapa.
Unaapa kwa Mungu wako.
Ndio.
Unaapa kwa Mungu wako, ndio. Na mimi nimeshiriki kuongoza watu kuapa. Yaani mimi nimeapa mwanzo na nimeshiriki kuongoza watu kuapa. Na sasa uliniuliza nimekuwa mwenezi. Ni kweli. Mwenezi ni mjumbe wa secretariat, ni mjumbe wa kamati kuu, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, na automatically anakuwa mjumbe wa mkutano mkuu. Katiba inaeleza vitu tunavyoviapia. Ukienda kwenye ahadi ya mwanachama ya 8 inasema, nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko.
Uongo kwangu mwiko. Sawa.
Na kusema ukweli ni pamoja na kuona hali. Jamani, unasikiliza watu, nyinyi hapa kuna shida. Anasema acha, acha, acha. Acha, acha tuvuke kwanza. Nasema ndiyo, lakini kuna shida, haiko sawa. Wanasema acha. Mie nimeapa leo, sijakwambia mambo ya serikali, sio kwa sababu siwezi kuyasema kwa sababu ya sheria, ni kwa sababu niliapa mbele ya Mungu kusema sitasema hizo siri nitakazozijua kwenye dhamana hii. Niliapa kwa Mungu wangu, kwa siwezi kuvunja hicho kiapo. Hili la CCM, ukikosea, chama kimekosea, kinapaswa kuambiwa kwa ukweli, hapa mmekosea.
Sawa.
Na nakosa amani kukaa kimya kuona chama kinakosea, halafu tunalazimishana kusema treni hii imeshaondoka. Rafiki yangu mmoja kiongozi kwenye chama anasema, hii ndege ishawasha injini, yani lazima ipae. Na mimi nasema hivi, dhamira njema ni mojawapo ya misingi ya chama chetu. Dhamira njema ni nini? Ni kusema kweli na kurekebisha. Ukisoma mwongozo wa chama wa mwaka 81 unasema tukosoe, tukosoane, tujikosoe.
Kosoe.
Na pale viongozi wamekosea wakubali kukosolewa na wajirekebishe.
Sasa Sasa balozi,
Tena wasinune. Tena wasinune.
ndugu
Na wala si vibaya kurekebisha mara kuwa mmeona wote mmekosea. Si jambo la polepole, hapana. Ni jambo la Chama cha Mapinduzi ya kwamba tumekubaliana tukikosea tukosoane.
Sasa ndugu Polepole, nikwambie hivi, unavyoeleza ni vizuri kabisa, lakini tuangalie maeneo yote. Amri au imani kuu za mwana TANU ambaye sasa hivi ni mwana CCM ziko 10. Ya kwanza naikumbuka kabisa, maana nilikuwa huko huko, binadamu wote
Sasa ziko 9.
Ziko 9. Mimi nilifundishwa 10. Moja, binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja.
Na Afrika ni moja.
Ziko nyingine zilikuwa 10 kwa pamoja. Ndani yake
nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote.
Elimu ni ufunguo wa maisha.
Umaskini,
Rushwa ni adui wa haki. Sitatokea wala kutoa rushwa. Na hiyo uliyosema ya nini, nitasema ukweli daima na fitna kwangu mwiko na nini. Sasa angalia chama chako na viongozi wake.
Katika kipindi chote ulichotumikia chama hicho, niambie ni kanuni ipi ya mwana CCM ambayo unaiona wewe inatekelezwa na wana CCM, viongozi na wanachama wa kawaida? Nitajie moja ambayo unadhani unaiona kwamba hii inatekelezwa. Utapata tabu kidogo, na kama utapata tabu katika hayo yote, angalau hizo 10 nilizozitaja, kwa nini unaona hii ni muhimu kuliko nyingine zote kiasi cha kwamba ndio inakufanya wewe ujivue na nafasi zako za utumishi ndani ya umma? Ingekuwa kwamba kote ile gari uliyoizungumza inakupelekeni Mwanza, ingekuwa ina tofauti kidogo kwenye kabureta, unatengeneza kabureta inakwenda, lakini sasa kabureta haifanyi kazi, breki hazifanyi kazi, usukani hauendi sawa sawa, petroli hamna, unabadilisha
Muda wa oil,
oili yenyewe ya miaka 5 iliyopita.
pita,
Hiyo gari itafika hata Dodoma haiendi, achana na Mwanza. Sasa kwa nini umeteua moja tu?
na ndio maana nikasema,
Kwa nini umeteua hiyo tu moja, kwamba utaratibu wa kiuchaguzi umekiukwa, kwa hiyo mimi nabwaga manyanga? Kama kubwaga manyanga ungebwaga zamani katika masuala yote hayo tuliyoyataja: rushwa, uongo, fitna.
na ndio maana
Unawezaje kujiuzuru kwa kibanzi wakati kuna boriti umeliacha?
na ndio maana, na hiki ni kitu muhimu sana watu kukifahamu vizuri, ya kwamba nimefikia uamuzi wa kujiuzuru baada ya uzoefu wangu kwenye bunge, serikali, utumishi wa nje, pamoja na matendo ambayo yamekuwa yanaendelea nyumbani, ikiwemo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndio sentensi kamili. 2022 Mheshimiwa Rais aliponiteua kuwa balozi na kunipangia kituo cha Lilongwe, Malawi, mimi nilipokea kwa mikono miwili, kwa moyo mmoja, nikasema Mheshimiwa Rais amenipa kazi, iko kazi ya maana ya kwenda kufanya huko. Uzoefu wangu kwenye kazi ile ambao ndo sasa siwezi kwenda kwenye vitu specific, na mwaka mmoja baadaye na miezi kadhaa nikabadilishiwa kituo kwenda Havana na ukanda wote wa Karibe, Amerika ya Kati na nchi za kule. Uzoefu nilioupata kule ambao nisingejiuzuru mwaka wa kwanza kwa sababu najua labda ugeni wa kazi. Nisingejiuzuru mwaka wa pili, nikasema lakini inawezekana ndio kazi zinavyokwenda. Coincidentally mwaka wa tatu yako matukio mengine yanatokea nyumbani ambayo pia yamegonga kengele ya kusema hapa sio sawa sawa, na hapo wanakosea tena, hii sio sawa. Nitakuwa nimeona mambo hayako sawa upande nilokuwepo na hata nyumbani mambo hayako sawa, alafu nikaendelea kubaki kukaa kimya. Na hapo nimefanya jitihada ya kusema jamani, upande huu niko saizi kuna vitu vinakwenda hivi, unaona ni sawa, vinaendelea tu. Ukitazama nyumbani kuna vitu vinaendelea hivi. Sasa ile ya kufanya Januari nje ya utaratibu ndio kwenye Kiingereza unasema ndio ilikuwa triggering factor, yani kile kilichosema hapana, sasa imetosha,
Sawa.
imetosha.
Sawa, lakini nataka nikuulize ndugu Polepole, kama nilivyosema, chama chako hakina rekodi ya utendaji kazi ambayo inaonyesha kwamba kimekuwa faithful to One principle, iwe ni ya Umoja wa Afrika au ya rushwa au ya elimu au cheo ni dhamana au uongo kwangu na fitna mwiko. Umechukua hii trigger ya mwaka huu, lakini miaka yote ina trigger zake, ina trigger za uongo, trigger za fitna, trigger za rushwa, yote ambayo yanapingana na zile ahadi za mwana TANU stroke mwana CCM. Sasa unataka kurekebisha hili gari iliende Mwanza, au kichwani mwako unafikiria kutafuta gari jingine, labda Chaumma, a new vehicle kabisa, gari jipya kabisa tofauti na hii CCM, kwa sababu CCM iliyopo sasa hivi ninavyoiona mimi haina uwezo wa kutekeleza hata mojawapo ya hizo ahadi 10 za mwana TANU stroke mwana CCM. Tutarajie kwamba utaanzisha chama kipya au unajiunga na Chaumma?
Hapana, kwanza niweke rekodi moja sawa sawa. Kama mwanachama mwaminifu wa Chama cha Mapinduzi, mambo mengi mazuri yamefanywa, mazuri sana. Shida iko kwenye masuala ya uongozi,
Okay.
na ndio maana sababu ambazo nimeziainisha kwenye barua kwa mambo ya serikalini
Lakini
ni masuala ya uongozi.
Mheshimiwa Polepole, huwezi ukasema mambo yote safi, tatizo uongozi. Sasa hayo safi yamefanywa na uongozi upi?
Na ndo nasema hivi, unajua kwenye nchi yako mambo yanafanyika ambayo ni kama kwenye ndege unapoweka rubani mashine autopilot, ndege itaruka tu, lakini inafika pahala kuna msongamano wa hewa, ndege inapata mtikisiko, ni lazima rubani binadamu akae na ajue ndege ataipeleka namna gani. Hichi kitu muhimu sana. Sasa kwenye Chama cha Mapinduzi yako mambo yanafanyika, na hapa nataka nisiseme labda ni haki kwa Chama cha Mapinduzi kuto kusema mikakati yao ya ndani ambayo mimi pia nimepata nafasi ya kuijua, lakini nataka kusema ni hivi, barabara wataendelea kurekebisha, labda sio zote, labda shule wanajenga, labda vituo vya afya vinajengwa, lakini hoja inabaki pale pale, yako mambo ya msingi ambayo ni zaidi ya barabara, shule, hospitali, ambayo yasipokaa sawa, hata hayo niliyoyasema, uendelevu wake, uimara wake utakuwa dhaifu wakati wote.
Ndiyo, kwa sababu hayo uliyosema, kwa sababu hayo uliyosema ndugu Polepole, ujenzi wa barabara, ujenzi wa mabwawa, ujenzi wa treni, ujenzi wa njia za umeme na kadhalika.
Kilichonisukuma mimi kusema naacha,
Hata makaburu walifanya Afrika ya Kusini. Kuna kitu cha ziada, kuna kitu cha ziada ambacho ni uongozi wa kiroho, kama naweza kutumia ya spiritual
na ndio maana nimesema wa kiutumishi, uongozi wa kiutumishi kwa watu,
mimi nasema spiritual. Spiritual ni inahusu maadili, inahusu utu, inahusu huruma kwa mnyonge, kumtendea haki,
uadilifu, utumishi kwa watu, haki.
na kadhalika, usawa wa binadamu na vitu kama hivyo.
Sawa sawa kabisa.
Hivi ni vitu ambavyo hata ujenge barabara ngapi na kilomita ngapi za madaraja, kama hivyo havikufanyika, na wewe umedharau mambo yanayohusu utu wa watu wako, unakuwa umefanya kazi bure kabisa.
Yes, na mimi nakubaliana na wewe, ndo nasema shida ambayo mimi nimeiona ni kwamba tunalo tatizo la uongozi.
Ndio.
ambalo kwa ujumla wake linafanya mambo yasiende kama taifa. Na ninapata ugumu hapa kukupatia mifano specific kwenye uzoefu wangu serikalini kwa sababu ya kifungo ambacho ninacho kwa kiapo, lakini kwenye chama ndo nitakwambia moja kwa moja, tunaposhindwa kushughulikia watu wahuni tukawaogopa, halafu mbadala ikawa kuvunja taratibu, kwangu mimi hilo balaa kubwa zaidi, kwa sababu kama mmewakimbia wahuni kwa kuwa wanaita nini, kuwavizia, mkafanya mkutano kabla hawajafika ili wasipindue meza, mangapi tutakuwa tunaviziana? Chama chetu sio cha kuviziana. Chama chetu tunakujua wewe ni mhalifu, tunakuchukulia hatua, utakwenda kwenye vikao, watakufukuza kama unastahili kufukuzwa. Kwa nini tuvunje utaratibu wakati nyenzo zote tunazo za kudhibiti wahalifu na wahuni? Sasa hili jambo la kiuongozi, ndio maana nikasema mimi binafsi, ukienda kusoma hizi tumesema ahadi za mwana CCM, nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote, imesema hapa tunaiapia. Lakini kama kuna tatizo la uongozi, ahadi hii inaweza isitimie vizuri. Na nafikiri mimi bila kutamka mie, hata watu wanaweza kujua inawezekana kuna vitu visitimie vizuri. Kwa nini? Nilisema mara ya mwisho kwenye nilipozungumza mwenyewe nikasema kwenye press kwamba ni kama kwenye nyumba umekuja ukakuta haiko sawa, hiki hakiko sawa, hiki hakiko sawa, hiki hakiko sawa, unauliza mwenye nyumba hii nani? Kwa sababu nyumba yenye mwenyewe kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu kinafuatiliwa muda wote. Kwa mimi ukiniuliza hasa specifically kabisa, nitakwambia tuna tatizo kubwa la kiuongozi. Mtu yoyote anibishie hadharani, ama yupo kwenye serikali au pale kwenye Chama cha Mapinduzi, atakubaliana na mimi.
Sasa
Tuna tatizo. Tuna tatizo.
nikuulize swali dogo tu hapo. Hii nyumba isiyokuwa na mwenyewe ni CCM au ni nchi?
Ninapotumia neno mwenyewe
Au ni vyote viwili?
Nyumba ni nchi yetu.
Sawa.
Mwenyewe ni bold leadership inayoweza kumove vitu,
Unasema hatuna.
Inayoweza kuwakabili wahuni na wakawadhibiti.
Unasema hatuna.
Na mambo ya nyumba au nchi yakasonga mbele.
Sawa, lakini unasema hatuna. Na ukosefu huo, hiyo nakisi ya uongozi wa nyumba
Tuna tatizo kubwa.
Sawa. Na tatizo,
Tuna tatizo kubwa.
Na unasema ndugu Polepole kwamba tatizo hilo linatokana na kutokuwa na uongozi thabiti ndani ya CCM.
Ninasema hivi, Tuna tatizo la uongozi.
Ndio.
Mambo yanavyokwenda hayaendi sawa sawa. Nitatoa mifano ya jumla. Kitu kimoja kimegusa hisia za watu wengi hivi karibuni, na tumekuwa tukijibu hoja hii kwa kusema shida hii imekuwepo tangu Mwalimu, na mimi nitasema sawa, lakini si ndo tulikuwepo sasa hivi. Tuna jukumu la kuhakikisha shida hiyo haipo.
Ipi?
Watu wengi waoga na watasema hata wakati Mwalimu alikuwepo waoga.
Shida gani unaizungumzia?
Watu wengi sasa hivi utasikia watu wanatekwa ama wanapotea. Na mimi Mungu akanibariki, ndugu yangu mwenyewe akatekwa. Siku nafanya press conference. Sasa nasema hivi vitu ni vidogo sana, ukiwa na mamlaka havipaswi kufanyika hivi.
Wale watu si polisi, ni kikundi cha watu, kina pingu, kina bunduki, kina magari, wanafika nyumbani, wanamkamata mtu, wanaondoka naye, na si polisi. Mimi nimezungumza na polisi na wao hawajui. Sasa uongozi wetu sisi uko wapi? Sasa nikirudi kama mwana CCM nasema hapana, tunayo fursa mwaka 2025 CCM ijifungie ndani, ifanye uamuzi bold, uamuzi mkubwa ututengenezee upya wa CCM kabla ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu ambao watu wakiona watasema hawa wanamaanisha kuondoa matatizo. Lakini kama tusipomwaga oili, watu watatuuliza koni kipya kipi mnatuletea?
Sasa niambie njia ya kumwaga oili sasa. Niambie njia gani ya kumwaga oili? Chama chako kimeshafanya kosa unavyosema wewe. Kimefanya kosa, kimepitisha jina la mtu katika kikao batili, na kwa hiyo upitishaji huo wenyewe ni batili ipso facto.
Kikao si batili, lakini agenda ile imefanyika ndivyo sivyo, na hivyo inakosa uhalali.
Nasema kwa hiyo hakukuwa na kikao cha kupitisha mgombea.
Mkutano mkuu wa Januari 29 hivi nafikiri, kazi yake ilikuwa hii moja, kujaza nafasi ya makamu wa mwenyekiti na kupata utekelezaji wa ilani.
Sawa. Sasa kwa maana hiyo
Kupata wagombea wa CCM haikuwa kazi ya mkutano ule.
ndio nasema balozi kwamba kwa maana hiyo katika upitishaji wa mgombea wa urais wa CCM kikao hicho batili.
Ni kweli
Hiyo function
kilijisdirect kwa lugha nyingine.
Sawa. Sasa wewe na Dr. Malisa ndio watu wawili nimewasikia wakizungumza waziwazi, wengine wanazungumza chini chini, wako wengi sana chini chini, ndani ya vikao vya chai na kahawa na bia wanazungumza sana swala hili, lakini katika hadhara ni wewe ni mtu wa pili baada ya Dr.
Kweli
Malisa.
ndio.
Nguvu gani mlionayo wewe na Malisa ya kuzuia hiyo treni iliyoondoka na kwenda kwa kasi kubwa ya namna hii, kwamba tunapofika Oktoba mwaka huu, huu ubatili uwe umebatilishwa?
Swali zuri sana. Mimi kusema ukweli, namwamini Mungu na kwamba mara kadhaa CCM huwa inakaribia kufanya makosa makubwa, na ni kama Mungu huwashtua dakika ya mwisho wakabadilika. Nina imani Mungu atawapa mioyo ya nyama viongozi wetu, wasijisikie vibaya kama watafanya jambo jema litakaloweka faida na manufaa kwenye Chama cha Mapinduzi, kwa sababu sisi wote wanufaika wa CCM. Watu wanapita, lakini taasisi hii ambayo inatakiwa kuwa mpya mwaka 2025 ndio inabeba nchi na watu wetu kwa maana ya uongozi. Na nitasikitika kama mgombea ambaye tumeshafanya utaratibu ndivyo sivyo Akachukulia hii personal, yani akachukulia kwamba hili ni jambo lake binafsi, ni haki yake. Sikatai, ni haki yake, tena iko kisheria, lakini Chama cha Mapinduzi huwa ni zaidi ya haki, ni uhalali. Mwaka huu kwenye desturi isiyoandikwa tunafanya mageuzi ya uongozi ya ndani kwa sababu tunaanza muhula mpya. Anayelazimisha ajiulize ndani ya moyo wake, hili mnalolazimisha lina manufaa kwa chama, taasisi au linamlenga mtu? Na imani yangu
Asante, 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 asante kompanyero.
viongozi wetu watarekebisha.
Lakini wewe sasa unataka kumuingiza Mwenyezi Mungu awe ni mwanachama wa CCM.
Hapana, hapana, hapana. Mi naamini yeye mwisho wa siku ndio muweza wa yote, kwa maana hiyo.
Anaangalia alafu kwa sababu hii kumuinvoke Mwenyezi Mungu mara nyingi huwa inafanyika kama kusema vile tunaweza tukafanya makosa ambayo wamefanya wengine wakaingia kwenye zahama kubwa, lakini sisi tutafanya, lakini hatutaingizwa kwenye zahama hizo, kama vile you are exceptional in exceptionalism, kwamba sisi ni wateule wa Mwenyezi Mungu kama Waisraeli wanavyojinasibu wao wenyewe. Lakini niambie, Mwenyezi Mungu ili afanye kazi yake mara nyingi huwa anatumia binadamu, ni waja wake, si ndio? Na ndio wanatumwa kufanya kazi. Hapa ni wewe na Dr. Malisa mpaka sasa hivi nawaona kwamba mna kidogo ufahamu, uelewa kwamba kuna tatizo hapa linatakiwa litatuliwe.
Ndio.
Nani mwingine yuko pamoja nanyi?
Kwanza mimi Dr. Malisa nimemwona mtandaoni,
Kwa hiyo huna hamfahamiani na kadhalika.
hatufahamiani,
Sasa wewe ni watu gani unaowajua ndani ya CCM ambao wana mtazamo kama wa kwako, ambao labda ukiwahamasisha wanaweza wakasema tufanye basi kazi kati ya hapa na Oktoba turekebishe haya matatizo?
hatufahamiani. Naomba nitumie fursa hii kusema kitu katika namna isiyo ya kawaida.
Sawa.
Wale viongozi kwenye chama chetu, viongozi wa vikao wanakaa kamati kuu ya halmashauri kuu, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa mkutano mkuu, wazee wa Chama cha Mapinduzi, wastaafu wengine wako. Mimi naomba wajiambie ndani ya mioyo yao na ndani ya Mungu wetu wa mbinguni anayewajua maneno na fikra zao za sirini, hiki kinachoendelea sio sawa. Wakitizame na wajihoji nafsi zao, washauri kwa yule wanayemwona karibu yao, turekebishe mambo haya kabla ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu.
Ndugu Polepole, unachosema hakitofautiani sana, hakiko mbali sana na no reforms no election. Wewe mwenyewe hujasema hiyo phrase, lakini unachosema hujatofautiana sana na Mheshimiwa Tundu Lissu kwa kusema no reforms no election.
Moja, na hii nitakuwa very clear kwenye jambo hili kwa ndugu zetu wa Chadema, na nazungumza kama mtu pia Mungu amenipendelea kuwa mwanamkakati wa masuala haya ya siasa, uchaguzi.
Ndio. Ndio.
Nadhani wangeweza kufanya vizuri zaidi kuliko ambavyo msimamo huu wameuweka.
Ndio.
Nadhani wangeweza kufanya vizuri zaidi kuliko ambavyo msimamo huu wameuweka. Nitakupa mfano. Mimi hakuna mtu yoyote yuko pamoja na mimi, lakini nimesema Chama cha Mapinduzi kisiende kwenye uchaguzi mpaka tumerekebisha yale makosa ambayo watu wachache wametuingiza kwenye makosa hayo, ili chama chetu kiinuke na kuwa madhubuti na bora. Na niko kwenye mchakato huo wa kusema tena na tena na tena, na nina imani itakuwa.
Sawa, na ndio nitaka kuuliza ndugu Humphrey, nitaka kuuliza tu kwamba hiyo unayosema kwa ndani ya chama chako na hii wanayosema viongozi wa Chadema na Tundu Lissu mwenyewe ambaye sasa hivi yuko jela ya no reforms no election, ina tofauti gani? Wewe unasema tusiende kwenye uchaguzi, tusimpeleke mgombea wa CCM katika uchaguzi bila kufanya mabadiliko ambayo yatabadilisha, yatabatilisha ubatili uliokwisha fanyika. Hawa Chadema wanasema fanyeni mabadiliko katika utaratibu za kufanya uchaguzi kabla hatujafanya uchaguzi. Mko kwenye platform moja kabisa hapa.
Mimi niko very clear kwenye namna ambavyo ninawaengage watu wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Na sio kazi nimeanza kuzungumza nilipofanya press conference tarehe 13, tarehe 18, lakini tarehe 13 nilipojiuzuru nafasi zangu serikalini. Kujiuzuru kwangu mimi ilikuwa kitendo cha kuprotest kwa sauti kubwa kwamba yako mambo hayako sawa na sikubaliani nayo, na ninataka kuwa na nafasi kama mwananchi na mwana CCM kuwa huru na kupaza sauti kusema turekebishe.
Sawa.
Kwangu mimi ina kujitoa sio sadaka pase, lakini kusema jamani, naacha hiki ili niwaambie kwamba hapa hatuko sawa sawa. Kitu ambacho sijakielewa vizuri sana, na ndio maana hapo nasema kwa sababu mkakati lazima uwe very clear. Habari ya ndugu zetu wa Chadema nadhani wangeifanya vizuri zaidi kuliko ambavyo wanakwenda nayo.
Sasa wape ushauri.
Na hii nasema tu kama mtu ambaye naamini kwenye demokrasia.
Wape ushauri. Wape ushauri. Watakuwa wanasikiliza najua katika hii program tulionayo, lazima watakuwa wanaiangalia. Wewe unasema hukubaliani na kwenda hivi hivi mlivyo bila mabadiliko yatakayoondoa ubatili uliofanyika mwezi Januari kabla ya uchaguzi. Ungependa huo ubatili uondolewe. Wale wenzako walioko katika chama kingine wanasema kuna ubatili ndani ya taratibu za uchaguzi ambazo lazima zibadilishwe, na slogan yao ni no reforms no election. Wewe ungeweza ukasema no reforms in CCM, no reforms in CCM, no election vile vile. Sioni kama kuna jambo wanakosea, waambie kwamba kuna kitu mnakosea hapa. Wangefanya wao wanasema kwamba hakuna uchaguzi kama tunakwenda hivi hivi, na wewe unasema hakuna uchaguzi kama tunakwenda hivi hivi sisi CCM inapokwenda. Tofauti yenu iko wapi?
Tofauti yetu moja, kwenye Chama cha Mapinduzi sisi bado tuna nafasi ya kuweka mambo sawa.
Aha, na wao hawana.
Na hiyo sasa inajengwa kwenye imani yangu mimi.
Sawa. Hiyo nafasi mlionayo ndani ya Chama cha Mapinduzi ni kwa sababu nyie mmekamata dola.
Hili ni jambo internal, halihusiani na dola, ni jambo internal kwenye Chama cha Mapinduzi. Tunasema rekebisha jambo hili, na hata ukiniuliza mimi iko very clear, tunarekebisha nini? Moja, tunarekebisha, huu ni mwaka wa mabadiliko ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Mbili, mtu mwenye tiketi turufu ya kuwezesha hilo ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye anatakiwa atutengenezee utaratibu mzuri ndani ya CCM utakaohakikisha ya kwamba mchakato wa ndani ya CCM ya kupata wale watakaoweza kutuongoza kwenye mchakato wa uchaguzi tunafanya katika viwango ambavyo Watanzania wakituona inawezekana. Kwa macho ya kawaida unasema kama haliwezekani, lakini mimi ninaamini na kwa uzoefu wa Chama cha Mapinduzi inafikaga pahala wanageuka, na si mara ya kwanza, na kufanya uamuzi sahihi. Sitaki sasa hivi nitoe ushauri kwa ndugu zetu wa Chadema tukakosa hii point muhimu ya watu wa Chama cha Mapinduzi kurekebisha mambo yetu ya ndani.
Tatizo ndio.
Lakini kama wakitaka ushauri wa nini wafanye, wanitafute Chemba, nitawashauri kama mtaalamu tu. Lakini mimi focus yangu sasa hivi ni kwamba kwenye chama chetu turekebishe, tufuate desturi, tuziweke sawa, na wanufaika ni taasisi ya Chama cha Mapinduzi na sisi wote.
Ndio. Ndugu Polepole, tatizo kubwa nadhani la kimsingi ambalo limekuwa na nyie ndani ya Chama cha Mapinduzi ni hili kwamba tangu mwaka 1954 alivyochaguliwa Nyerere kuwa mkuu wa chama na akaenda akawa mkuu wa Chama cha Mapinduzi sasa mwaka 1900 na mpaka 1990 akaondoka kwenye uwenyekiti akamwachia Ali Hassan Mwinyi ndio akawa mwenyekiti wa chama akiwa tayari ni rais wa dola, ni mkuu wa dola, ni rais wa jamhuri. Tangu wakati huo mpaka leo, nyie kama Chama cha Mapinduzi hamjawahi kuwa na mwenyekiti ambaye si rais wa jamhuri, ambaye si mkuu wa dola. Kwa hiyo imekuwa ni utaratibu kwamba mtu anakuwa mkuu wa dola kwanza, halafu ndio anakuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo anapeleka nguvu za dola ndani ya chama badala ya kupeleka nguvu ya chama ndani ya dola.
Na kama ulinielewa mimi vizuri, moja kwanza niweke rekodi mbili sawa sawa.
Ndio
Katiba ya CCM iko very clear.
Sawa.
Hiki ni kitu cha ndani ya CCM. Sio wakati wote mwenyekiti wa CCM atakuwa pia mkuu wa serikali.
Hapana, mimi sijasema hivyo. Nimesema hivi, ninasema mkuu wa serikali ndiye anakuwa mwenyekiti wa CCM.
Hilo moja. Na mimi ndo nasema imetokea kwamba wakati wote Chama cha Mapinduzi kimepata heshima, kimechaguliwa, na anayechaguliwa kuwa rais wa nchi kwa muda fulani atasubiri, atapewa kijiti cha uongozi wa chama, lakini si kwamba
Lakini lazima no, tuseme hivi, tangu Ali Hassan Mwinyi tuje kwa Benjamin Mkapa, tuje kwa Jakaya Kikwete, tuje kwa Pombe Magufuli, tuje kwa Samia, anakuwa mkuu wa nchi kwanza ndio anakuwa mwenyekiti wa CCM. Uongo kweli?
ndio ni kweli.
Kwa hiyo mna tatizo la kupeleka
No, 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 no. Hilo sio tatizo, hilo sio tatizo.
ni nini?
Na kuongezea kitu hiki ukisikiliza muhimu sana.
Ndio. Ndio.
Katiba ya CCM
Ndio.
inatoa taswira, ina predict, inaweka wigo, imeweka nafasi. Ni kweli tumefanya vizuri, ndio maana rais amekuwa mwenyekiti, na mimi naendelea kuomba Mungu kila siku tufanye vizuri mbele ya umma ili rais awe mwenyekiti.
Mmefanya vizuri.
La kwanza, la kwanza,
Mmefanya vizuri katika nini? Mmefanya vizuri katika nini?
la kwanza. La pili,
Nauliza balozi, mmefanya vizuri katika nini umesema?
nimesema hivi, kutoka mzee Mwinyi tunafanya uchaguzi, tunashinda, tunapata dhamana kutoka kwa Watanzania, tunatoa uongozi,
Ndio. Ndio.
anakuja mzee Mkapa, anakuja mzee Kikwete, anakuja Magufuli, na sasa ni Mama Samia. Kwa maana ya Magufuli na Mama Samia ndio kipindi chao hiki.
Ndio.
Nachotaka uelewe ni kwamba katiba, kwa sababu ulionyesha kana kwamba ni vitu vimefungana hivi, nilichokuwa nakupa habari ni kwamba katiba imeviweka tofauti. Kitu ambacho kinatokea ni kwamba Watanzania wametoa dhamana kwa Chama cha Mapinduzi kutoa rais, na Chama cha Mapinduzi kinampatia dhamana ya rais kuwa mwenyekiti kiongozi wa chama.
Akitokea kwenye urais ndio anakuwa mwenyekiti wa chama. Hatokei kwenye mwenyekiti wa chama kuwa rais wa jamhuri.
Sawa, ni sawa kabisa.
Ndio kusema huo mkokoteni wenu mmeweka mbele ya punda.
Hapana, hapana. In fact, mwenyekiti wa chama ni mkubwa kuliko kiongozi wa serikali.
Na nikasema
Na kuna moment ambapo mwenyekiti wa chama ni mkubwa kuliko rais wa nchi.
wapi?
Iko
Wapi?
tazama, nakupa mfano 2000 2000 na ngoja nikupe mfano ili ieleweke vizuri.
Sasa ingekuwa hivyo.
Mwaka 2015 wakati wa uchaguzi, tunafanya uchaguzi wa chama ni 2012, tunapata mwenyekiti wa chama 2012 mpaka mwaka 2017 ndio tenya ya miaka 5.
Sawa.
Tunampata rais 2015, sio mwenyekiti wa chama. Ina maana kutoka 2015 mpaka mwaka 2017, hapo katikati tuna kama mwaka mmoja mwenyekiti aliyekuwepo ambaye sio rais anasema, bwana, nafikiri umeshaseto kwenye kazi ya urais, ninaamua kukuachia kijiti. Tunaitisha mkutano mkuu maalum, tunampatia sasa uwenyekiti rais ambaye anatoka kwenye dola. Lakini kimsingi aliyeanza mwanzo ni mwenyekiti ambaye hakuwa rais.
Nasema nachouliza hapa ni kwamba tangu Nyerere ni nani aliwahi kuwa mwenyekiti wa chama chenu ambaye hakuwa rais?
Sasa tunatakiwa utofautishe vitu, tunazungumza moment gani?
Nimeuliza swali.
Hasa nasema hivi, moment gani?
Tangu Nyerere ni nani aliwahi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye si rais?
Moment gani? Sasa jenerali Mwalimu Nyerere,
Nimekuambia hivi kwamba ninachosema hapa ndugu Polepole ni kwamba mkokoteni wenu mmeweka mbele ya punda.
na mimi nasema hapana, wewe unaifikiri hivyo, but kuna njia zaidi ya moja ya kutazama jambo hili.
Na hayo matatizo unayozungumzia leo ni detail moja ndogo sana ambayo inatokana na ukweli kwamba mkokoteni wenu uko mbele ya punda.
Na mimi narudia tena, dhana yako unayo erase ni moja tu. Kuna mitizamo tofauti ya dhana hizo.
Yeah.
Dhana unayoisema ni mojawapo tu, lakini ziko zaidi ya moja.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo unaisema ni moja na sio kwamba ndio pekee, hapana, ziko nyingine tofauti. Na ndio maana nikakwambia hivi, hata kwenye Chama cha Mapinduzi kuna wakati tumekuwa na mwenyekiti mwingine na rais mwingine, na Mwalimu Nyerere mwenyewe akihusika, Mzee Mwinyi akihusika, Mkapa kahusika, na mimi tumeona Kikwete kwenda kwa Magufuli vile vile imehusika. Sema huwa ni muda mfupi, lakini ndio desturi, ndio na utamaduni wa chama chetu.
Huwa ni kipindi cha mpito anapopatikana rais mpya. Lakini tunajua kwamba akishachaguliwa kuwa rais mpya miezi miwili baadaye au mitatu au minne, lazima sasa atakuwa mwenyekiti wa CCM. Kwa hiyo chama chenu kwa kweli, kwa utaratibu wa kiutendaji na jinsi ya kupata uongozi wake, ni chama cha dola, ni kama idara ya dola,
Hapana, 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 ni makosa,
na utendaji wake kazi ndio hivyo hivyo.
ni makosa. Si hiyo dhana unaisema si sahihi.
Si makosa ya mchambuzi, ni makosa ya utendaji.
Inawezekana watu wakatafsiri.
Ndio.
Ukiniruhusu nifafanue.
Sawa.
Unajua unaweza kuwa na mtizamo wako, unasema bwana CCM ni chama dola, kwa lugha hiyo. Mimi ukiniuliza nitakwambia hivi, CCM inapaswa au kwa usanifu wake kuwa imara kuliko dola.
Haiwezekani. Haya unayolalamikia sasa hivi, ndugu Polepole, kuhusu hiki kilichofanyika Januari,
Nataka nikupe mfano. Ndiyo,
kama Rais Samia, kama sio rais, kama ndugu mwana CCM Samia Suluhu Hassan asingekuwa rais, isingefanyika.
nakubaliana wewe. Huo ni mfano mmoja, huo ni mfano mmoja,
Sasa ni ile ndugu Humphrey
anipe nafasi.
ya mkokoteni mbele ya punda.
Hapana, nipe nafasi, nitakupa mfano kilichofanyika mwezi Januari. Ukifuatilia hata kwenye mkutano, kulikuwa kuna mjumuiko wa mikanganyiko pale, lakini ukiniuliza mie nitakwambia hivi, na ndio hii inanipa mimi confidence ya kusema sasa hivi kwamba hiki tulichokifanya hapa sio sahihi, haijalishi mwenyekiti wetu sasa ni mkuu wa dola, na kama mwenyekiti wetu ni mkuu wa dola akaitumia dola vibaya kwa maslahi hasi kwa CCM, hapo lazima tujiulize, hapa si sawasawa na haipasi kuwa hivyo.
Ndivyo unavyojaribu sasa, ndugu Humphrey, ndio unajaribu kusahihisha hiyo. Lakini Mheshimiwa Jakaya Kikwete ambaye alifanya ule mkutano ukakubali hali ile, unadhani angeweza kufanya hivyo kama asingejua kwamba huyo mwenyekiti aliyoko katika kiti hicho katika mkutano ule vile vile ni rais wa jamhuri?
Unajua, nisiende mbali zaidi kwa sababu tayari nimeshasema kwa unyenyekevu mkubwa ya kwamba alipopewa nafasi ya kusema Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete aliumisdirect mkutano, which was very wrong.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Yeye anajua, Jakaya Kikwete anajua utaratibu, ameshiriki kama kijana akiwa mdogo sana, tangu nadhani mwaka 82 amekuwa katika uongozi wa juu wa chama chako.
Na anajua ameshiriki sio kuandaa tu mikutano, lakini kushiriki katika uchaguzi yeye mwenyewe akiwa ni mgombea. Kwa hiyo utaratibu anaujua vizuri. Wewe huoni kwamba pale alikuwa ni rais mstaafu anazungumza na rais aliyeko kitini?
Hakuna anayebisha kwamba Mama Samia ni rais wetu, hilo hakuna anayebisha.
Ndio. Sawa.
Ninachokisema mimi, kauli alizotoa kuelekeza mkutano hazikuwa sahihi,
Sawa.
na si malaika, ni binadamu. Watu wanakuwa carried away na excitement wakati mwingine. Una furaha kubwa halafu unajikuta umezungumza vitu ambavyo ndivyo sivyo, na ndio maana kwenye chama chetu mimi nazungumza with confidence, si tu kwa sababu namwamini Mungu, lakini pia chama chetu kinatutaka pale kuna makosa tunayasema wazi wazi, na wale wamekosea wanapaswa kurekebisha.
Sasa ndugu Humphrey Polepole, nadhani tumalize hii. Kimsingi, unadhani unaweza kufanya nini haya makosa yakarekebishwa sasa hivi? Maana wewe unasema ndani ya CCM no reforms no election.
Sitatumia lugha hii. Unajua kwenye Chama cha Mapinduzi ubunifu ni mkubwa na si vizuri kuiga, na tumefundishwa miaka mingi kuiga iga kubaya sana. Mimi ninaendelea kusisitiza ya kwamba kwa wenzetu wa Chadema, they can do better.
Wajifunze kwako, nadhani unasema.
They can do better. Na hii naisema with all deep honesty, they can do better.
Okay.
Narudia tena hii ikamilike mara tatu, they can do better.
Yeah.
Wakati mwingine yeah, ni itoshe kusema hivi, lakini ukija kwetu sisi umeniuliza sasa tunaweza kufanya nini? La kwanza, nimefanya jambo kubwa sana kwangu mwenyewe, kubwa, linagusa maisha yangu, familia yangu, mustakabali wangu wa sasa na huko baadaye. Kwa maneno mawili, mtu anaweza akasema huyu kachezea bahati yake hapa duniani, na mimi naridhia, nasema kweli nimechezea bahati yangu hapa duniani ili kulinda tunu muhimu ya Chama cha Mapinduzi, na kwa msingi kwamba nailinda kwa sababu niliapa nitapoona kitu hakiko sawa nitasema kweli, hata kama nipo katikati ya balaa kubwa kwa kuusema ukweli huo.
Sawa.
Pili, nimejiandaa, nimejipanga na ninamwamini Mungu litawekwa sawa.
Ndio.
Kwa maana hiyo
Sawa. Na najua kwamba huna kazi ya ubalozi sasa. Unarudia kwenye shule ya uongozi.
ndiyo. Well, sasa hivi focus yangu muomba Mungu na kuwashawishi wana CCM na viongozi ili turekebishe makosa ambayo tumeyafanya ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ninaamini watarekebisha na wakirekebisha sasa nitajitazama mimi.
Sawa. Ninakushukuru sana ndugu Humphrey Polepole. Cuba mnasemaje? Mnasema muchas gracias compañero embajador. Thank you very much comrade ambassador kwa
Igualmente, igualmente.
realmente muito muito graciosa. Na kushukuru sana katika hili, na nadhani baadaye utakapokuwa umefanikisha shughuli yako, mimi kwa kweli sioni unaifanikisha vipi ya wana CCM Wenyewe ambao wengi wana baiskeli na pikipiki na kanga na t-shirt wako mtaani, wameshaanza shughuli zao.
Ya wana CCM wote, shughuli ya wana Wote. Sio wote.
Sasa wewe unakuja kuambia stop, kwa sababu kuna kitu fulani hakijakaa sawa sawa. Sijui utawashawishi namna gani, lakini iwapo utafanikiwa,
Ndio.
kama unakumbuka nilikuja kwenye tume yenu ya katiba na nikamwambia hamtafanikiwa katika hili, lakini iwapo mtafanikiwa na mkani prove mimi kuwa wrong, basi mawazo yangu kuhusu katiba hiyo iwe na nini, iwekeni na 1, 2, 3, 4, mawazo yangu.
Ndio. Ndio.
Ukifanikiwa katika hili, tukutane tena hapa katika The Chanzo, tuzungumze tena namna gani tunakwenda mbele.
Ndio. Ndio. Kama Mungu aishivyo, tutakutana tuzungumze namna hii.
Lakini usiendelee kumfanya Mungu mwana CCM.
Hapana bwana, hii siwezi kujitofautisha. Utanisamehe kwenye hilo.
Asante sana ndugu Polepole.
Nakushukuru sana, asante.
Hasta la próxima.
Hasta la próxima.
Muito obrigado. Kwa hiyo ni Kireno sasa, sio wala Kispanish. Asante sana.
Muchísimas gracias.
Muchas gracias. Asante sana.
Igualmente, asante.
Sasa ndugu mtazamaji, na mimi nichomekezee yangu kidogo hapa na vitabu viwili ambavyo ningependa kukuomba uvipate na uvisome. Cha kwanza kiko mtaani tayari, ni Rai ya Jenerali mwaka 1996, ikiwa ni juzuu ya tatu ya Rai ya Jenerali. Hizi ni makala ambazo nimeziandika wakati ule nilikuwa bado kijana, sio kama leo, nilikuwa sijachoka kama hivi. Kina makala nyingi ambazo karibu zote zinazungumzia uchaguzi wa mwaka 1995 na kashikashi zake, matatizo yake, malumbano yake na kadhalika. Na sasa hivi mwaka 2025 wala hatuko tofauti sana na jinsi ambavyo tulikuwa mwaka 1995, na utaona kwamba katika maeneo fulani fulani tumerudi nyuma kutoka pale tulipokuwa mwaka 1995. Hiki ni kitabu muhimu sana kwako. Unaweza kukipata katika bookshops zilizoko karibu na wewe. Kitabu cha pili ni hiki. Hiki ni kitabu nimekiandika, ni kijitabu kidogo, handbook. Kitabu kidogo nimekiandika kwa ushirikiano na Dr. Azaveli Lwaitama, mhadhiri mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na chuo kinahusu Pan-Africanism, kinaitwa Pan-Africanism: The Remembering of a Nation, na kinazungumzia juu ya umajumui wa Afrika, Waafrika walivyoteswa, wakaumizwa, wakawekwa under colonialism, wakapelekwa katika slave trade, wakahamishwa kutoka Afrika kuishi katika nchi za ughaibuni, wakatumikishwa kama vile wanavyotumikishwa punda na wanyama wengine wabeba mizigo na kadhalika. Lakini katika madhila yote waliopata katika nchi zote walikokwenda, wakaanza kujitambua kama ni Waafrika. Walikuwa labda ni Wakongo au ni wa Zulu au ni wa Wolof kutoka sehemu za Afrika ya Magharibi, lakini wakajikuta kwamba wao wanafanana kwa kuangalia ngozi, rangi ya ngozi zao, nyimbo zao, ngoma zao, simulizi zao, na wakaanza kukusanya kidogo kidogo uzoefu wa watumwa wote waliokuwa kama ni Caribbean, ndio kusema Jamaica, Haiti, Cuba na kadhalika, na wale waliokuwa Marekani, kwenye mainland ya Marekani kule kusini mwa Marekani ambako utumwa ulikuwa umeshamiri sana, wakaanza kujiorganize, kujiita, kujileta pamoja na kusema tunaweza kujikomboa sisi wenyewe huku ughaibuni, lakini vile vile huko katika bara letu tulikotoka Afrika. Sasa hiki ni kitabu cha kwanza, kinaitwa Origins and the Philosophical Foundations. Vitakuwepo vitabu 10 vya namna hii Ambavyo vitaangalia kutokana na origins na philosophical foundations kwenda katika regrouping of the Africans, coming together as a people, kwenda kwenye ukombozi all the way unakwenda mpaka 1994, mwisho wa utawala wa kidhalimu wa wazungu wa Afrika Kusini. Hiki hakiko bado katika bookshop zetu, lakini kitakuja ndani ya mwezi mmoja. Naomba usome. Raia Jenerali imeandikwa na Jenerali Twaha Ulimwengu, na hii Pan-Africanism The Remembering of a Nation kimeandikwa na Jenerali Ulimwengu na Azaveli Lwaitama PhD. Asante sana, tuwe pamoja tena katika Jenerali Ulimwengu exclusive on The Chanzo.